Ndio unasikia mimi nawaambia wale mandugu zangu, jameni, my friends, wacheni siasa ya bure, siasa ya ukabila. Wewe unaendesha tu ukabila kutoka asubuhi mpaka jioni. Oh, hawa hawana shares, wale wako na shares mingi, wale wako na shares kidogo. Unatuletea ukabila, unatuletea chuki, unatuletea mambo ya kugawanya Wakenya. That is not what we want. Kenya wants unity. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Hii Kenya tunaweza kubadilisha na nguvu zetu, Mungu akitujalia, rasilimali tuko naye. And that is why I say this country, we have what it takes. We have the ideas, we have the vision, we have the capacity, and we have the resources to move Kenya from a third world country to a first world country. Na ndio mimi nimekuja kuwauliza watu wa Ukambani, mkubali tubadilishe nchi yetu na tubadilishe Ukambani. Mnasema tubadilishe Ukambani? Tukibadilisha Kenya tubadilishe Ukambani. Hebu nione wale wanasema tuko tayari kubadilisha Ukambani na tubadilishe Kenya pia. Si namna hiyo? Na ndio mimi nimesema juzi, mimi nataka kusema kwa mkutano huu wa viongozi. Viongozi mnanisikia? Mimi nimewaambia nimekuja hii Ukambani deliberate, kwa sababu watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. I am being honest. Kama kuna watu watatangulia mbinguni bila wengine ni watu wa Ukambani, because you are good people. Lakini ndio mimi ninasema siwezi kukubali tena watu wazuri wa Ukambani waendelee kuchezewa karata ya pata potea ya upinzani. Hapana, no, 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 hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana. Please. Na mimi saa zingine najilaumu kwamba ningekuwa nimepanga mkutano huu mapema, pengine hatungekuwa tunaongea vile tunaongea, si ndio? Yes. Na ndio nimekuja hapa, na msidanganywe ati oh, itatokea, hakuna kitu itatokea. Sijui kama tunaelewana. Yes. Kwa sababu these other people sio makosa yao, ni vile tu hawana mpango. Yes, na hawana sera yoyote. Na hata mkiwasikiza, si watatembea hapa Ukambani? Watakuja waseme mambo tatu. Watakuja waseme one term, Kasongo na must go. Sasa nyinyi munieleze, hata kwa miujiza, hata kwa kamote, Kasongo, one term na must go itabadilisha Kenya namna gani? Honestly, mtu agenda hana, mpango hana, sera hana, agenda hana. Lazima upange vile Kenya utueleze. Yes. Vijana watapata ajira kwa njia gani? Kilimo itabadilika kwa njia gani? Masomo itaendelea kwa njia gani? Matibabu itaendelea kwa namna gani? Kenya itatokaje third world iende first world? Tukusikize. Wachana na Kasongo, sijui must go, sijui nini, one term. Nyinyi ndio kuamua. Kama Kenya itasonga mbele, nyinyi ndio mtasongesha mbele. Ama namna gani? Na ni jukumu letu kama viongozi tuwaeleze vile Kenya inaweza kutoka hapa ifike pale. Nyinyi mumeona what we have done. If you look at what we have done with housing, very small money. Today, we have contracts of 600 billion and Kenya is changing. If we continue with housing the way it is going, every city in Kenya, every big town in Kenya, ukienda Kisumu, uende Migori, uende Kapsabet, uende Eldoret, ukuje Nakuru, uende Baringo, ukuje Kitui hii, uende kule Makueni, usimame Machakos. Machakos, by the way, from January, we are doing another 5,000 units pale kwa hiyo city yenu. Uende Mombasa, uende Mandera, Garissa, the largest housing development today ni affordable housing. Kazi ya miaka miwili. Just tell me, in 10 years, how will Kenya look tukiendelea na hii? Si Kenya itabadilika? Si Kenya itabadilika?
That is how we are going to change a nation. Nchi hivyo ndivyo inabadilika. Kama mimi ningekuwa mtu muoga, watu wamepiga kelele, wamepiga maandamano, wameniita Zakayo, mimi nitoroke, tungekuwa tuna hii mijengo yote inaendelea kwa hii dunia. Watu wengi kazi yao wanapenda tu makofi, anapigiwa makofi, bwana mkubwa, wamama wanakuimbia hapo, na kuna nchi inakwama ati kwa sababu unakimbiza mambo ya maarufu ya siasa. Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Please, mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Ukambani, mkubali tubadilishe hii nchi yetu. Mkubali tufanye pamoja tubadilishe hii Kenya yetu. Kenya hii niko na imani. Niko na imani na Mungu atatujalia ya kwamba hii Kenya ibadilike katika maisha yetu sisi tukiwa hai. Tunaelewana jameni? We can change this nation. Ona hiyo manyumba sasa unaona vile ilikuweko? Angalia kwa hiyo kiwanja. Ona hizo manyumba ndio ilikuwa dunia hiyo. Hata watu yangu wamelete hapo. Sasa hii ndio tunajenga. Hizo ndio tunajenga. Hiyo ni sijui wapi. Huko sijui ni wapi. Dunia hiyo yote. We are changing the landscape and the skyline of Kenya. You know? Na sio pesa tumekopa, ni pesa ambaye tumetengeneza hapa nyumbani. Mfumo ya zamani ya NHIF, nyinyi mnajua. NHIF vile ilipangwa ni kwa watu wenye wako na kazi, watu wako na pesa, watu wako na uwezo. Wale wengine wanasahaulika. Ndio nikasema we are changing. Haiwezekani kwamba mtu wa kawaida akiwa mgonjwa hakuna mpango wa serikali ya kumwezesha aweze kupata afya na atibiwe. Sababu hiyo ndio tumebadilisha sheria, ile sheria moja ya NHIF. Sasa tumetengeneza sheria 5, new laws. Na hao wabunge jameni, wapigie makofi. Bunge la taifa letu la Kenya will go on record as the most transformative parliament when history is finally written. Kwa sababu tulibadilisha hizo sheria zote, sasa kila mtu ako na nafasi ya kupata bima ya afya. Uwe na kazi, usiwe na kazi. Uwe na pesa, usiwe na pesa. Hata mama mboga leo anaweza kwenda kujisajili kwa SHA. Mtu ya bodaboda ako kwa SHA. Na nimesema na nataka munisikize, na nyinyi ni viongozi, si ndio? Mimi nataka muwaeleze wananchi kujisajili kwa SHA ili upate matibabu ya outpatient pale kwa dispensary ama kwa health center ama kwa zahanati ya level 4. Unaenda pale, bora umejiandikisha kwa SHA, serikali ya Kenya itakulipia bili yako. Wewe uende pale kama uko na homa, kama uko na malaria, sijui tumbo inakuuma, kichwa sijui wapi, uende pale upige foleni, uone daktari, udungwe sindano, upatiwe dawa na utoke hapo uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mnanisikia? Hamjasikia? Wacha nirudie. Unajua tuko na Thomas wengi kwa hii dunia. Sawa sawa. Nimesema hivi na msikie, nyinyi ni viongozi. Kila mwananchi tunataka ajiandikishe. Ukijiandikisha unatusaidia mambo matatu. Unatusaidia tujue madaktari wangapi wanahitajika, dawa kiasi gani inahitajika, equipment kiasi gani inahitajika, ndio tuweze kupanga mambo mbele ya wewe kuwa mgonjwa. Pia tumekubaliana ya kwamba kule chini tusingoje watu wakuwe wagonjwa. Tumesema tuende kwa vijiji. Ndio sasa tuko na community health promoters ambaye wanatembea kwa vijiji, wanakupima, wanakuambia wewe uko na high blood pressure, anza kujipanga. Wewe uko na mgonjwa wa sukari, anza kujipanga. Wewe fanya namna hii. Nyinyi tunaelewana? Kwa sababu unajua mtu mwingine anakaa nyumbani kumbe ni mgonjwa na hata ajui. Alafu anakaa hapo, mwisho kwenda hospitali, kumbe ugonjwa hiyo imeharibika mahali kubwa.
Kitu ambaye tungetibu na shilingi 200, 300, 500 inakuwa 100,000, 200, 300. Tunaelewana jameni? So that is why mimi nilisema tuwe na community health promoters na tuwapatie pesa kidogo, kwa sababu these are volunteers, watu ambao wanajitolea. Sasa tuko na community health promoters 110,000 Kenya ambao wanafanya kazi hiyo on a daily basis so that we can change the delivery of health and how we reach citizens and we move away from too much curative twende kwa preventive. Miradi kubwa tatu ni ile ya pale Thwake, hiyo tayari niliambia watu wa sehemu hii ya kwamba tarehe 10 mwezi ujao tunapitisha katika board ya Africa Development Bank pesa 9.3 billion ya kuja kumaliza hiyo damu, ili next year tusiwe tunaongea mambo ya kumaliza damu, tuwe tunaongea mambo ya maji kufika manyumbani kwenu. Tunaelewana? Tuko na damu tena kubwa ambayo lazima tutengeneze ya High Grand Falls. Hiyo High Grand Falls ndio damu kubwa itasaidia hii Ukambani, itasaidia Meru, itasaidia Tharaka. Hiyo High Grand Falls ni damu kubwa and I have a plan for it. Damu yetu ya Umaa iko hapa, ni damu si kubwa sana and we must deal with it. Tayari nimetoa mwongozo vile tutakamilisha. We have pushed it. I want it to be complete also next year. Ndio nikuje tupatie maji watu ya Kitui na hii sehemu ingine. Nilikuwa kule Machakos Muongoni, inaitwa Muongoni? Muongoni. Miwongoni. Miwongoni hiyo. Pia nimesema ya kwamba kuanzia Disemba tunalipa wale watu wa pale, wale ambao walikuwa ni wale watu wanaishi pale, ndio tupate mahali ya kujenga hiyo dam, kwa sababu tayari tuko na pesa ya kutengeneza mifereji, kutengeneza dam. All we have to do is to spend our own money to pay compensation, ndio hiyo maji ingie. Na tuko na dam zingine nyingi, lakini nimesema hata kumaliza hilo dam tatu na zile ndogo ndogo tuko nazo, we will not solve the problem of water in Ukambani that way. Ndio nimeambia hao wabunge tunaenda kutengeneza, na mi niko bunge next week. Nyinyi mnanielewa? Next week mimi naenda State of the Nation Address bunge, na naenda bunge kuwashawishi tutengeneze National Infrastructure Fund. Tuchukue pesa ya budget tuweke kwa Infrastructure Fund. Tujue pesa ya privatization tuweke in the Infrastructure Fund. Tuchukue pesa kutoka private sector kupitia public private partnership tuweke kwa hiyo fund. Hapo ndio tutapata pesa kama shilingi trilioni 1.5, tukuje tutengeneze hii mambo ya maji na tumalize. Otherwise tukienda polepole namna hii hatuwezi fika. Oh my goodness. Ni sana. Tafadhali tuketi. Si ndio? Sasa mi nataka niwaulize. Si ndio? Mi nataka niwaulize, nyinyi mnatembeanga mara ngapi State House? Mnakujanga kila siku? Si ni mara moja karibu kwa miaka mingi? Si ndio? Ama namna gani? Sasa nyinyi mmekuja kwa Muzombe. Eh? Na mimi ndio mwenye hapa. Eh? Si ndio? So mtu asikuje kunipatia lecture ati wageni wangu anataka kuja kunipimia hewa. Wewe unanipimia hewa kama nani? Enda tafuta kazi ingine ufanye, my friend. Sijui kama tunaelewana. Hawa ni wageni wangu, hawa ni wa viongozi wa Ukambani. Vile tutafanya, tutafanya. Kwani utadu?
Harambee! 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 Ati Ukambani mnasemaje? Na Kitui mnasemaje? Na Machakos mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Kwa hiari yenu, kwa hiari yenu. Kuna mtu amewalazimisha? Kuna mtu amewashurutisha? Mnasema tujenge Kenya pamoja. Hebu nione wale wanasema tujenge Kenya pamoja. Asanteni sana. Nafasi ya nne ambayo tumekubaliana ya kwamba ili tupangane na hawa watoto wetu, vijana wetu, ni wale ambao wako na nafasi ya kufanya kazi. Tutawaajiri jeshi, tutawaajiri polisi, tutaajiri walimu, kazi zingine za serikali. Tutapangana na hiyo export of labor, tutapambana na hiyo mahali ya digital jobs, tutapanga wengine kule kwa housing, kwa market, kwa masoko, lakini vile vile tutawapanga na biashara. Yes, kwa sababu sio kila mtu atapata kazi ya kuandikwa kazi, si wengine watafanya biashara. Ndio mliona kwanza nilisema kulikuwa na watu wengi walikuwa wamezamishwa huko kwa CRB, wamekuwa blacklisted. Watu wengi walikuwa blacklisted, watu karibu milioni 7. Si ndio? Si kulikuwa na watu wengi walikuwa blacklisted? Nikasema hiyo watu wote tuwaondoe kwa blacklisting, tuwapange na Hustler Fund. Si namna hiyo? Saa hii kwa hii mkutano 90% ya watu hapa wako na account ya Hustler Fund. Kama umelipa ama hujalipa, hiyo ni story ingine. Lakini ni kweli ama si kweli? Si kila mtu yuko na account ya Hustler Fund hapa? Kila mtu ama ni 90%? Eh? Si ndio? Yes, kila mtu hapa amechukua pesa ya Hustler Fund. Lakini hiyo Hustler Fund zamani ukikosa kulipa ulikuwa unawekwa blacklisting. Lakini nilisema mwananchi asiwekwe kwa blacklisting, wacha tumungoje. Ama namna gani? Atajipanga tu polepole, atakuja kulipa siku ingine. Ama namna gani? Lakini wale watu wako na wale watu wako machachari. Unajua sasa kwa hiyo Hustler Fund, kwa wale watu wanajua, si ndio? Ulikuwa unakopa 500, kuna wengine wamefikisha sasa kukopa 150,000. Yes, wale watu wako na akili. Wamefikisha 150,000. Bora unakopa, unalipa, unakopa, unalipa. Na unajua kwa hii Hustler Fund hakuna mtu atakuuliza title deed, hakuna mtu anakuuliza logbook, hakuna mtu anakuuliza security, ama namna gani? Si ndio? Kuna watu wanafanya biashara na Hustler Fund. Unakopa 5,000, unaendesha biashara yako hapo, unalipa lipa, unakuja tena unakopa namna hiyo 20,000, 50,000, watu wanasonga. Si namna hiyo? Ni namna hiyo? Ama namna gani jameni? Nimesema ukweli ama sijasema ukweli? Sijasema ulipe. Mimi nataka nione hapa kama kila mtu mwenye ako na account ya Hustler Fund nione. Sasa Eh? Si ndio? Tutazungumza hapo mbele. Naweza kuwaongezea pesa ingine hapo kwa Hustler Fund tusonge mbele. Ndio. Lakini tukipata hiyo pesa ingine tufanyie biashara ama namna gani my friends? Si namna hiyo? Yes. So ndio tukasema kwanza tuondoe watu, kwa sababu unajua mtu akiwa blacklisted anaambiwa huwezi kufungua account, huwezi kufanya hii, huwezi kufanya hii. Tukasema tuondoe hawa kwa blacklisting. That's number one. Na tuweke pesa pale ili mwananchi wa kawaida, mama mboga hahitaji 20,000, pengine anahitaji tu 2,000, anunue mboga yake hapo, afanye biashara yake, jioni ako na 500, anaenda nyumbani. Ama namna gani? Tukasema tupangane na wao hapo. That's number one. Number two, tukasema ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba vijana wetu hasa wale ambao wako na miaka 18 mpaka 29, our younger ones, pia sasa tumesema tuko na mpango ingine inaitwa Nyota. Nyinyi mmesikia hiyo maneno? Nyota tumesema wale vijana wanafanya biashara ndogo ndogo, kila ward tutafute vijana 70.
Tutawapatia 50,000 pesa ya serikali, na sio pesa mkopo, pesa grant, pesa yake ambaye ataenda amushe biashara yake na asonge akisonga, si namna hiyo? Na tuko na pesa bilioni 5 ya kupatia hawa vijana, na nimesema hiyo pesa nilianza juzi, last week nilipatiana ya watu wa Kakamega huko na Bungoma na Busia na Vihiga na hukule. This week na next week tunapatia vijana wale wamebaki wote wa taifa letu la Kenya, vijana 110,000, kila kijana atapata 50,000 kuinua biashara yake, bila ya kuhakikisha kwamba we have a stable economy, we cannot do anything else. Ni mnanielewa? Jambo la pili, mliniambia ya kwamba mnataka tuwe a food secure country. Wakati nimeingia kwa ofisi, nyinyi mnajua wenyewe, unga ilikuwa imefika 250 kwa kilo 2, ama namna gani? Watu walikuwa kwa barabarani huko wanazunguka na sufuria kwa kichwa, wanafanya maandamano, ama hamkuwaona? Si kulikuwa watu wanamangamanga barabara. Sasa nikauliza hao watu ya barabara, sasa nyinyi, unga ilikuwa 250 Uhuru akiwa rais, mbona hamkufanya maandamano? Si namna hiyo? Na nikawaeleza hii maneno ya kilimo, maneno ya kuzalisha chakula, we must not subsidize consumption. Hauwezi kwenda ati kwa mtu ako na duka unamwambia auze unga bei ya chini. Watu wanachanganya, wanafikiri ati unga inatoka kwa duka. Unga haitoki kwa duka, si unga inatoka kwa mahindi, na mahindi ndio mkulima anashughulika naye. Mimi nikaambia wacheni kusumbua watu wa maduka, tuendeni kwa mkulima, tuende tusupport mkulima, atatusaidia kusolve hii problem ya unga. Ama namna gani jameni? Ndio tulifanya mambo manne, nataka mnisikize kwa makini kwa mambo ya kilimo. Number one, tulisema ya kwamba hatuwezi kutransform sekta ya kilimo kama hatuna data, kama hatuna information ya kutosha. Ndio tukasema tuandikishe wakulima wote. Leo huyu Mueke atawaambia, kwa sababu ako katika wizara ya kilimo, tumeandikisha wakulima milioni 7.1. Sasa tunajua mkulima wa kahawa, tunajua mkulima wa chai, ule wa mahindi, ule wa ngano, wa avocado, ule mkulima, ule mfugaji wa ng'ombe. Sasa tumerejista kila mtu na tunajua huyu ako na eka 2, ule ako na eka 10, ule ako na eka 20. Ndio wakati tunafanya intervention ya serikali tunajua who we are dealing with. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukasema ili ku increase production, kuinua production, lazima to reduce the cost of production. Njia ya ku reduce the cost of production ni kusubsidize inputs. Ndio tukasema tunapunguza gharama ya mbolea, tunapunguza gharama ya mbegu, na tunasaidia wakulima kuhakikisha kwamba pia wanapata mikopo ya bei ama yenye riba iko chini. Mbolea tukatoa shilingi 7,000. Sasa mbolea ni 2500. Mbegu tumeshughulikia, credit tumeshughulikia. That was our second intervention. Intervention ya tatu, tulikuwa na wakora wengi wamejazana huko kwa kilimo, wanaibia wakulima, wanahangaisha wakulima, wanafanya utapeli, wanafanya ukora. Tukasema we must clean up that sector. Na walikuwa wajeuri ajabu. Nyinyi mnanielewa? Yaani mtu mmoja tulikuwa naye, mtu mmoja yeye ni kwa kahawa, yeye ni farmer, yeye ni broker, yeye ni miller, na ndiye ananunua kahawa pale Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja anahangaisha hii watu wote hapa katikati. Nyinyi mnanielewa?
Tukasema tunaondoa leseni. Kama wewe uko na leseni moja, huwezi kupatiwa leseni ingine. You cannot be everything. So tukabadilisha vile ya kupatiana leseni. Kule kwa kilimo ya sukari ndio matapeli walikuwa wamejaa. Wao ndio wanasema huyu atapata leseni, huyu atapata leseni, wanaenda kotini pande hiyo, wanaenda kotini pande ile. Mimi nikafika Kakamega nikawaambia sikizeni. Mambo ni mangapi? Mlisikia nikiwaambia mambo ni matatu? Kwa sasa ningefanya nini? Yes, different roads. Ile yote nimetembelea. Ile yote nimetembelea. Hii barabara ya kutoka Kibwezi, sisi ndio tulinegotiate funding ya hiyo barabara ya kutoka Kibwezi. Na tulianzisha 2017, 2018. Si ni kweli? Imekuja ikaenda ikakwama hapo mahali inaitwa Tulia. Alafu sasa tumesukuma imefika kwa siku. Sasa kwa siku mpaka Mbondoni, hiyo nimekujia jana. Na hiyo barabara nitakamilisha. Nyinyi mnanielewa? Na wale watu wote wako kwa hiyo corridor ambayo walikuwa compensation wanangojea, tumetoa pesa ya compensation, tumetoa title deeds ya mashamba yenu. Sasa mnaweza kwenda kutafuta compensation, mlipwe, kila mtu ajisimamie. Si namna hiyo? Na barabara zile zingine zote ambazo nilisema, zile barabara ya Ukutha nilikuwa huko juzi, barabara ya kule Zombe ya kuja Chuluni nilikuwa huko juzi, na hiyo ya Chuluni nataka baadaye isonge mpaka ifike Mwitika kule ng'ambo. You know? Nilikuwa hapa tunaelewana? Hata hii barabara ambayo inatoka hapa inaitwa Wililie, sijui Wililie hapa inateremka inaenda Wikililie, hiyo barabara hiyo pia nimeshughulikia. I know it's almost 30-40%. Nimesema huyo contractor pia anyoroshwe ndio itengenezwe. Nilikuwa kule juu Kamuongo, hiyo barabara pia ilikwama hapo Kamuongo. Sasa nimesema iende mpaka Ati mnasema iende mpaka wapi? Iende mpaka Usweni. Sasa unajua ilikuwa imebaki 13 kilometers. Si ndio? Sasa nimesema kwanza hiyo ya Kamuongo mpaka Kandwiwa tumalize. Alafu watu wa pale waliniambia wanataka hiyo barabara tena tuende pale Chuso. Mbele kidogo ya Chuso. Tusukume hiyo kutoka Chuso mpaka Seikuru pale Usweni. Si ndio? Na nimekubali hiyo barabara nitatengeneza. Nitatengeneza. Nasikia mmengoja miaka nyingi. Si ndio? Nisaidie watu wote wa kutoka hiyo kona. Si namna hiyo? Alafu pia nilikuwa kule Makueni, hiyo barabara ya Ukia, Emali Ukia imesumbua miaka nyingi. Si ndio? Kwanza nilitumiwa message na rafiki yangu mmoja anaitwa Kivutha Kibwana, akasema baba yake alikuwa 1966 alikuweko akiuliza hiyo barabara. Sasa hata sikumjibu, nikasema tu acha niende nianzishe hii barabara, atajibiwa na ile kazi itafanyika hapo. Si namna hiyo? Eh? So na zile zingine zote ambazo nilikuwa nazo, nilikuwa nimetembea kule kwenu, barabara hizo zote, I just want to commit to you. We have committed the first 600 kilometers ya hapa Ukambani. But I am going to make sure vile nimependekeza na nitawaeleza baadaye how we are going to do another 20,000 kilometers. And how we are going to do it. Na nimeongea na hao wabunge wetu kwa sababu niko na mpango. Hatutaki hii tunasumbuana, unajua huyu anasema anataka kilomita 10, tunasumbua huyo kilomita 20, kilomita ngapi? Wacha tupange tujenge kilomita 20,000. Ndio hii kidogo kidogo hii 10, 20 nini nini tumalizie hapo ndani. Ama mnasemaje jameni? Si namna hiyo? Jambo la pili ni maneno ya kuunganisha watu wa Ukambani na stima. Nimetembea juzi hapa, Tuko na pesa ya watu wa Ukambani almost 6.7 billion kuunganisha watu zaidi ya 51,000 hapa Ukambani in the next 6 months. Alafu nitapanga tena the next from June next year kuna negotiations tunafanya, we want to invest another 30 billion kwa mambo ya stima, ndio tusongeshe stima, kwa sababu mimi nikisema hapa kwa hii mkutano, watu wenye hawana stima nyumbani, hebu nione kwa mkono.